Dozen Selection.
Uvumilivu kwa Dulla Makabila kuwa mbali na familia WCB Wasafi ni design kama umemshinda hivi, na utakumbuka kwamba Dulla Makabila amekuwa akihusishwa kutofautiana na Wasafi kwa muda mrefu, kwa kila ambacho anachodai ya kwamba aliwahi kwenda kufanya interview EFM na akaielezea WCB Wasafi, na baada ya hapo Mondi akaanza kumpigia vioo. Dulla Makabila akaendelea kusema kwamba alienda kwa Diamond kumuona, kumuomba radhi, lakini Mondi akamfungia vioo na kuambia walinzi wake kwamba Dulla Makabila asisubutu kabisa kuingia, mwambieni sipo. Na baadaye tukaanza kumuona Dulla Makabila ameungana na Harmonize kwenye Afro East Carnival, kitu ambacho kikazidi kuonyesha kwamba Dulla Makabila na Wasafi utofauti umezidi kuwa mkubwa zaidi. Sasa Dulla Makabila yeye hajataka ionekane hivyo, na ametumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kumuomba radhi kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz na kusema kwamba kiukweli amemmisi sana. Kupitia Instagram ya page ya Dulla Makabila amemposti Diamond Platnumz na kuambatanisha ujumbe unaosomeka: Diamond Platnumz Biggie, ni ukweli usiopingika kwamba nimepoteza mtu muhimu sana kwenye career yangu ambaye ni wewe, na vita pekee ya kuomba radhi haiendewi na silaha. Mikono yangu ipo nyuma, naomba unisamehe sana kaka kwa yote yaliyotokea. Nikisema leo niselekeze hisia zangu na jinsi ninavyojisikia baada ya kuwa mbali na wewe na familia nzima ya Wasafi. Kisa eti labda nitaonekana najishusha au nina shobo au sijiamini na kipaji changu, nitakuwa najidanganya mwenyewe. Maana ni ukweli usiopingika kwamba Dulla Makabila alikuwa star kabla ya kuwa Wasafi, na ni ukweli usiopingika kwamba Wasafi ndio walimfanya Dulla Makabila awe brand na kutofautiana na wasanii wengine wa Singeli. Naweza nisiwe sehemu ya historia ya mafanikio yako, ila naamini wewe una nafasi kubwa kwenye maisha yangu. Sihitaji kuelezea ni mangapi mazuri uliyofanya kwangu, maana yananitafuna ndani kwa ndani, na wala sitaki kumlaumu mtu wala kusema fulani ndo kaniponza, ila uongo hautaenda mbali kama ukweli kuwa kuna mahali nimeteleza nahitaji kusamehewa. Biggie, naiomba nafasi hii tena kuwa miongoni mwa wale walioamini katika wewe, na anaahidi kuwa Dulla mpya ambaye hatopelekeshwa tena na miluzi mingi. Naomba unisamehe bro, na Wasafi nzima kwa ujumla. Naomba mnisamehe sana, pia nyinyi ni familia yangu. Akaacha alama ya kusikitika na kuomba msamaha, lakini pia akamtagi hapa Diamond Platnumz, akaweka hashtag WCB for life na King of Singeli, lakini pia akawatagi watu wengi sana hapa chini, design kama kataji industry nzima ya sanaa Tanzania. So huu ni ujumbe ambao ameuacha Dulla Makabila kupitia Instagram page yake, na design kama imemisi familia WCB Wasafi na anataka kurudi tena Wasafi.